Wananchi si ya Waluhya. Sifuna ni daraja. Sifuna ni kutengeneza ground. Babu Owino kuja asimame aseme sisi ni Linda Wananchi. Lakini saa hii Sifuna asema ametoka hapo, waambie Babu Owino simama sasa useme Linda Wananchi. Uone kama ataita watu. Waluhya, Waluhya, narudia, Waluhya, Sifuna, usiporudi kwenda kuongea na Natembeya, urudi kwa Natembeya huko, muongee na Natembeya, muongee lugha moja. Mimi kama mimi, wimbo nitaimba tu ni moja, tawe. Lakini Linda Wananchi, mimi silindi, hakuna mtu mwenye nalinda, hakuna kitu hapo ya kulinda. Mimi naweza ambia, naweza uliza Sifuna hivi, wewe unasema unalinda wananchi, Babu anasema analinda wananchi. Tumeona juzi pale nini pale hapa South Africa. Jina naitwa kama Stali. Nataka kuongelea maneno ya Linda Wananchi. Mimi kama mimi Muluhya mwenye nimekaa chini nikafikiria, nikajua mimi nachezwa. Mimi nasema tawe. Na tawe nasema juu ya nini? Naambia Sifuna. Mimi saa hii juzi nimeona Orengo, Babu Owino, Sifuna wako pale Nakuru. Orengo anasimama tu kwa podium anasema yeye ni acting party leader wa ODM. Na akumbuki 2002, I think 2000 akiruka Raila Amolo Odinga. Anakuja anasema ati Sifuna akuwe CJ wa ODM, juu Oburu Odinga ameshindwa na kazi. Kwani sisi Waluhya ndizi ndio tulirogwa na kukua general nini, tukue general secretary wa ODM? Alafu ati Babu Owino akuwe deputy party leader. Unafikia sisi ni wajinga? Kumaanisha nini? Inamaanisha hapo? Inamaanisha
Wanachezewa.
sisi Waluhya tunachezewa. Na mimi nataka kuambia Waluhya, msione hawa Wajaluo ni wajinga. Wajaluo na Mkikuyu wako tu na akili moja, but ujinga tu ni moja.
Tunakula kili.
Hawajui maneno na biashara.
Tunafanya samaki.
Kazi yao tu ni kuvua samaki na kupiga mawe. Ndio wanajua. Lakini wewe Mluhya unaambiwa ati wewe ukuwe CJ. Orengo anakuambia yeye Sifuna akuwe CJ, yeye anajua miaka yake ako karibu kusafirishwa aende mbinguni. Ako anytime tunaweza sikia nini, breaking news. Orengo is dead. Babu Owino akuwa party leader. Alafu Mluhya anasema sisi Linda Wananchi, sisi ndio Linda Wananchi. Wewe unalinda wananchi, unalinda wananchi. Linda Wananchi ni ya Wajaluo, si ya Waluhya. Hiyo nasema tu direct. Linda Wananchi si ya Waluhya. Sifuna ni daraja. Sifuna ni kutengeneza ground. Babu Owino kuja asimame aseme sisi ni Linda Wananchi. Lakini saa hii Sifuna asema ametoka hapo, waambie Babu Owino simama sasa useme Linda Wananchi. Uone kama ataita watu. Waluhya, Waluhya, narudia, Waluhya, Sifuna, usiporudi kwenda kuongea na Natembeya, urudi kwa Natembeya huko, muongee na Natembeya, muongee lugha moja. Mimi kama mimi, wimbo nitaimba tu ni moja, tawe. Lakini Linda Wananchi, mimi silindi, hakuna mtu mwenye nalinda, hakuna kitu hapo ya kulinda. Mimi naweza ambia, naweza uliza Sifuna hivi, wewe unasema unalinda wananchi, Babu anasema analinda wananchi. Tumeona juzi pale nini pale hapa South Africa, Malema amepiga bunduki huko juu, ameshikwa 5 years. Babu anatuambia analinda wananchi, alipiga TJ risasi. Analinda wananchi na anapiga TJ risasi. Alafu unatuambia sisi ni Linda Wananchi. Mimi Mluhya nimekuwa ulinda wananchi. Ati mimi nalinda wananchi. Sasa hapo nalinda Wajaluo, silindi sisi, silindi wananchi, nalinda Wajaluo. Alafu Wajaluo wanakuja wanatupima akili, ati huyu mtu ni Muhindi, mara sijui ni nani. Alafu akikuja anatuambia ati wao wanafuata mtu wao. Hata akiwa party leader wako sawa. So Sifuna yeye akuwe CJ. Sisi wale tume Tumekuwa watu wa kukua CJ kwa kila nini? General Secretary kwa kila nini? Kwa kila nini? Kwa kila nini chama. Ukienda UDA, Malala alikuwa hapa akatolewa. Ameenda wapi? DCP, baada amepatiwa huko. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani? Wakubeba ujinga. Tuko na chama pale Western. Eugene Wamalwa ako na chama, Natembeya ako huko. Mbona Sifuna usitoke, muende muongee na Natembeya, ati mnabeba sisi ujinga. Ati mimi niimbe, ati sisi Linda Wananchi, sisi Linda Wananchi. Mimi sitaki maneno ya kutafuta na mtu anitafuta ataniambie ati twende tu. Mimi Natembeya peke yake ndio sasa natambua Western. Kama Sifuna atatoka kwa hii Linda Wananchi. Hii Linda Wananchi si ya Waluhya. Kitu yenye Orengo aliongea ndio ilimaanisha hii Linda Wananchi ni ya Wajaluo. Ati akuwe party leader wa ODM, Sifuna akuwe ati SG, alafu deputy akuwe Babu Owino. Kwani sisi Waluhya sisi ni wajinga, tulirogwa na nani? Kwani mwenye alituroga baada ya Mathare hajauliwa? Ndio tulikuwa tunaimba wimbo moja, ati watu wengine wanaimba sisi ndio. Alafu ukiangalia Israeli zote wenye wamekuwa naenda hiyo nini hizo Linda Wananchi si Waluhya. Wenye wanatolewa mpaka hapa Jacaranda si Waluhya, ni Wajaluo ndio wanatolewa wakienda. Kumaanisha nini? Game ni ya Wajaluo, si ya Waluhya. Alafu kila siku tunaimba hapa ati sisi ni Linda Wananchi. Mimi nalinda aje wananchi? Mimi nasema tawe Sifuna tawe. Kama utakubali kufanya na nini na Natembeya, utatembea na Natembeya, nitasema uko sawa. Lakini kama hapo wewe uko hapa kwa hii Linda Wananchi, hii Linda Wananchi si ya Waluhya. Hii Linda Wananchi hailindi Wajaluo, hailindi Waluhya, inalinda Wajaluo. Hii Linda Wananchi tu imenionyesha hii Linda Wananchi si ya Waluhya wako ndani. Kwani Raila Amolo Odinga ametutumia miaka ngapi? Around 25 years. Mwishowe nani wanaumia? Ni Waluhya. Wakienda kwa table nani wanafaidika? Wajaluo. Saa hii wamekuja na system, wamejua Raila hayuko, sasa wacha tutumie huyu nani Sifuna, ataenda akae kwa ati Sifuna wamdanganye akuja danganye sisi. Atuseme Linda Wananchi. Sasa yeye anafurahia akisema ati yeye ni General Secretary Joe Orengo alisema. Hiyo ni ujinga ya Orengo na grupu yake. Mimi kama mimi mtu mwenye niko na akili timamu, siwezi nikafuata vitu zenye Orengo alikuwa anaongea. Alafu unapata mazombi wanapiga makofi wanasema ni sawa ni sawa. Na wajui sisi ndio tunatumika. Mimi nimesema Linda Wananchi, narudia nikisema Linda Wananchi si ya Mluhya, si ya mtu wa Mombasa, si ya Mkikuyu, si ya Mkamba, si ya Mkisii. Linda Wananchi ni ya Wajaluo. Na hapo ndio Orengo alifanya nika prove.
Si labda nani anapea urais Sifuna?
Sifuna kama anataka urais, hapo ndio mzuri. Kama Sifuna anataka urais, Sifuna aende paka kwa debe. Sisi kama Waluhya tuamini kweli Sifuna anataka urais. Uwezi ukaniambia Sifuna aniambia analinda wananchi na then Sifuna the same same guy ananiambia anataka senator. Wewe unalinda wananchi na unakuja senator. Unataka kutetea wananchi ama unataka kunini kusimama senator? Sifuna kama anataka kwenda kweli, ako serious, anataka kwenda kwa debe, aende kwa debe. Na akienda kwa debe, aende kwa debe na chama ya Tawe DC nini? Hii chama ya kina nani?
DAP.
Ya kina Eugene Wamalwa.
DAP, DAP.
Ya DP. Aende na hiyo chama.
Na hata Osotsi alisema bado ako tu pale pale mahali alikuwa ODM. Ya ako hapo alinda wananchi. Na Osotsi naye ni mmoja.
Osotsi, mimi kitu nilijua kwa Osotsi, Osotsi ni mwerevu. Kama mjajua Osotsi, Osotsi anatembea na hao watu na anatembea na hao watu, but akili yake iko wapi? Iko pale pale. Sifuna yeye alidanganywa akatoka akuje huku nje ajifanye sasa afanywe wanalinda wananchi. Sasa yeye kama anataka president, enda kwa debe. Hapo nitapiga kura nikijua napigia nani? Sifuna. Jalango ndio yeye anasema mwenye alikuwa anamtetesha sasa anaenda kusimama urais. Tunataka Sifuna aende kwa urais. Hata kama si nini DC nini DAP, atuambie atasimama na chama gani. Lakini akisimama na ODM mimi bado sipige kura.
Siwezi nikapiga kura. Akisimama na ODM sipige kura. Kwa sababu hapo mimi najua hii chama ya ODM kama walikuja nani Orengo anatuambia ati yeye ndio acting party leader. Party leader. Hiyo miaka yenye ako nayo na miaka yenye Oburu ako nayo ni kidogo tu. Kazi gani yenye nani anaweza fanya? Sisi tunajua kwa Linda Wananchi walikuwa wanamuita kama mtu wa kukaidi hawa vijana. Tulikuwa tunajua alikuwa na kaidi hawa vijana ati elder. Alikuwa elder. Walikuwa wamemweka kama elder, ni mzee wa kukaidi hawa vijana kama nyumba kumi.
Si hajasema ati yeye ni hajasema.
Punde si punde.
Punde si punde anakuja anasimama Nakuru, juu angesimama ni Kisumu aseme. Anasimama Nakuru anasema ati mimi ni acting party leader wa ODM, ati Sifuna SG, juu anajua vizuri angesema kule nini Kisumu angetolewa mbio.
Si amesema yeye ni acting, sio party leader.
Acting inamaanisha nini?
Ni kama wanaenda kukaa chini ndio wapate.
Aya, wanaenda kukaa chini na wakina nani? Oburu amekubali.
Sio Oburu, Linda Wananchi ndio wapate.
Linda Wananchi, Linda Wananchi na tuko na Linda Ground.
Ile ni ile ile.
Hii ni hii, lakini wakikaa pamoja nani atakubali?
Ni kama
Nani atakubali Orengo asimame tu atakuwa nini? Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o, hata wangeniambia Anyang' Nyong'o, ningekubali Anyang' Nyong'o.
hao watakuwa pamoja. Hii ni party ingine ile
Hii si party, Linda Wananchi si party. Linda Wananchi si party. Ni hii ni vurugu, hii ni vuguvugu tu ya nini, tuseme tu ni hii imebeba magoons na watu wengine. Linda Wananchi si party, ukae ukijua hivyo.
Wacha nikuulize. Hii ni Linda Wananchi. Na ile ni Linda Ground.
Linda Wananchi bwana, ngoja kwanza nikwambie, kama ni Linda Wananchi, Babu huyu anasimama anasema analinda wananchi. Kitu ya kwanza, kama ananilinda mimi, mbona akapiga ule TJ risasi? Ndio mniambia ananilinda mimi.
Ile ni ya kitambo.
Kama Orengo anasema analinda wananchi, ile wakati alisaliti Raila Amolo Odinga, sasa hivi anaona anaweza kuwa party leader wa ODM.
Haya, tukimalizia malizia.
Mimi nikimalizia nasema hivi. Wajaluo, Wajaluo, fungukeni na akili. Orengo akiwaambia ati analinda, ati ni acting party leader wa ODM. Huyo ni mtu anafanya biashara na Uhuru Kenyatta. Hiyo chama yenu mtaipata kwa Uhuru Kenyatta huko. Ndio atakuja kuanza kulala hapa tena kwa nani? Ataanza kulala hapa nini? Kisumu. Hapa Nyanza. So Orengo si mtu wa kuamini hata kidogo. Orengo si wa kuamini. Babu Owino, mimi nasema nikirudia, mimi sikuogopi. Wafuasi wako ndio wenye wanakuogopa. Hakuna kitu unanilisha mimi. Mimi nakwambia direct. Hakuna party leader yenye unaenda kupata. Wacha huyu mtu anakudanganya tukue nini wake. Huyo Orengo. Hakuna kitu hapo. Sifuna. Wajaluo wameona sasa wewe ni ngazi. Wamekuweka kwa mti, kwa nyumba, wanapanda wakienda. Matunda ikikuja wao ndio watafaidika. Wewe ni mjinga unatuimbia hapa ati linda wananchi. Enda kwa Natembeya huko. Muongee na Natembeya. Asanteni.